Karibu Tuzo Online.
Matokeo, kuna matokeo matatu ya kufungwa, kushinda na draw.
Sawa, ndio.
Aha, lakini kuna wakati mwingine huwa watu wanavunjika nguvu pale, hasa tunapofungwa, watu wanapoona tumefungwa, lakini mpira sasa tukucheza. Afadhali umecheza mpira lakini unaona umefungwa, jua hapa huu mpira tu. Na hakuna kitu kikubwa kama kilichotuuma juzi Morogoro, kufungwa na mbeba mizigo Mbeya. Imetuuma sana. Yaani imetuuma sana kufungwa na mbeba mizigo Mbeya. Yaani Bangula apata jina mbeba mizigo Mbeya, Sendi anapata jina kutufunga goli mbili. Imetuuma, lakini tumechukua ni matokeo ya mpira. Sasa tunakwenda kupambana kwa sababu mtani wetu juzi tena yeye kama alisema afungwi, kafungwa, kabakiza pointi 4. Tunasema tunakwenda kupambana, pointi 3 za kwetu atatupa tarehe 13, tarehe 18. Atatupa kwa njia yoyote, atatupa. Atake, asitake, atatupa.
Na inabakia moja.
Yeye aje na mazoea kama ametufunga 5, ndio mazoea wanaichukulia sasa hivi. Tumefunga 5, tunakuja kufunga zile 10. Waache tu, sisi tunasema waje tarehe 13. Tunakwenda kupigana kufa na kupona. Janja janja yao yote waliofanya ile goli 5 tumeshaigundua, hatutaruhusu tena safari hii. Nimemaliza.
Asante Makamba.
Mzee Matale pale.
Umenyosha.
Ongea tu mzee Matale, ongea bwana. Ongea sisi wa Simba, ongea.
Maisha yangu yote sijaongea jambo la
Hakuna kijiji kinakosa WAZEE.
Hapana.
Manake
Alafu sio wazee wazee tu wa kuungaunga, mzee Matale ambaye anayejua Simba nje ndani.
mwenyekiti kindakindaki,
Ahmed, acha maneno haya.
Wewe mzee
mwenyekiti mstaafu huyo,
sio nataka nusu finali mzee Matale.
Simba Simba nguvu moja.
nguvu moja
Jamani, jitambulisha kwanza, mimi naitwa ndugu Juma Isa Matare. Nimefanya kazi Simba miaka 24. Nimeondoka pamoja na ndugu yangu uliompokea nafasi wewe Manara. Ndio tuliondoka siku hii.
Lakini wewe haukusaliti kambi.
Sasa wa viongozi wote waliokuja nimewapokea, nitasaliti vipi kama?
Safi.
Asanoso unaongea naye pale, muulize mzee Matare, unamjua, atakwambia umekutana naye wapi.
Sana. Sana.
Hili ndio tawi langu mimi sasa. Na lingine liko Yombo ninapokaa. Ndugu yangu, umekanyaga ardhi ya Mwembe Yanga, sisi ni yetu hii ya ushindi iwe isiwe.
Moja.
Tulimtoa Zamalek sisi, mmoja wapo alitaka kufa ni mimi, kwenye ile gari iliyopakia wachezaji tukashuka, alafu tukapakia wachezaji kwingine, ile gari ikaua.
ile skani ile
Na sisi safari hii tunataka tuue zaidi ya pale kwa furaha, kwa maana tunakwenda cheza kule mechi ya mwisho, sio hapa. Ya kule ni ya mwisho. Tukiwa tumeshamkunguta mtu goli 5 hapa au 4, sisi kule tunakwenda kurelax tu ili tupate ushindi, tupokee.
Ndio.
Marehemu alipita uwanja wa ndege akauliza, hawa watu gani hawa? Mkapa.
Ndio.
Waambie hawa Simba hawa. Akamwambia waacheni. Dada anamuuliza nani? Huyu Shosma Makamba.
Makamba,
Hawa watu gani? Akaambia Simba hawa. Akasema Simba wacheni waondoke. Sisi tukaondoka na enda akaanza safari. Sasa kwa hii mwaka huu tunataka tuonyeshe mfano zaidi ya yale ya Mediali.
Ndio.
Mimi nilikuta nimetoka, bahati nzuri ningekuwa niko pale, mikoba mingi ningeweza kuonyesha, lakini bahati nzuri utakomaa tu. Sio na wasiwasi. Ndugu zangu, tusimwangalie Yanga wala tumwangalie nani sijui, jiangalie sisi wenyewe.
tujiangalie sisi wenyewe,
Yale tuliyofanya mwaka tuliomtoa Zamalek yawe zaidi ya haya. Basi ndio ni historia kutoa mabingwa. Nani aliyemtoa mabingwa? Waarabu wote wanaiangalia Tanzania, wanaiangalia Simba, hawamwangalii mtu yoyote zaidi ya Simba.
Hakuna.
Tena wanaita Imba. Kuitamka Simba hawajui, wanaita Imba.
imba.
Mimi Mohamed Ally siku zote hata niko Simba pale sijawahi kaa kwenye vyombo vya habari. Ni mara yangu ya kwanza kukaa kwenye habari kwa ajili Simba inaniuma na naipenda Simba. Kama ningekuwa na uwezo hata siku nimeondoka duniani niweke hata kibendera chekundu cha Simba juu ya jeneza langu.
Sawa.
Nimeumia, nimeitumikia muda mrefu. Kwa hiyo ndugu yangu, tunakuomba fanya kila uwezalo na udogo wako Simba ishinde. Kwa maana wale viongozi unao karibu, una uwezo wa kuwaambia.
Ndio.
Tukishinda sisi tunatembea kwa mapana na marefu, si hatuna shida hela.
Ndio.
Shida yetu ni kushinda, natembea kifua wazi, nakuta mzee Matari, naona hizi yenu.
Tutambe. Tunatamba.
Ndio furaha yangu mimi basi.
Ndio.
Sina zaidi hapo.
Kweli.
Nikisema sana mengi, matokeo yake unachafua. Kwa haya nilisema machache na kuombea safari njema na wewe ufanye hamasa kubwa.
Sawa.
Haya, karibu wewe.
Asante. Huyu hapa. Mzee? Haya. Ngoja
Anze.
mzee kwanza.
Wacha wazee kwanza bana, wacha wazee kwanza, wazee kwanza.
Maliza pale mzee.
Wazee kwanza na mwingine
Kaa pale. Ngoja nani Matare kaa.
nakupa namba yake nitakupa.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Akimaliza anakuja mzee mwingine.
Oya.
Wazee kwanza.
Simba oye! Simba! Simba! Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Hassan Ali Katundu, ni mwanachama wa Simba Sports Club kwa miaka toka enzi za nyuma hizo. Nilishiriki na viongozi kina mzee Bamchawi, nilishiriki na mzee Juma Salum, nimeshiriki na mzee Mikidadi Kasanda. Nilikuwepo ndani ya dipu ya Simba. Mzee anajua mambo yangu yote. Na Simba ni klabu sio ya maskhara, ni klabu kubwa Afrika, ni klabu kubwa Tanzania.
Ndio.
Pamoja na maneno yetu haya tunayazungumza si lolote si chochote, lakini Simba ndo chochote.
Ndio.
Sababu Simba leo imeleta hii hamasa unaiona, shauri ya Simba.
Ndio.
Azam imekuja media kwa ajili ya kuhamasisha kwa ajili ya nini? Ya Simba.
Simba.
Sasa hayo mengine anasemwa tuache wenyewe. Lakini mimi ombi langu moja, wazee wenzangu wameshasema na vijana wamesema, Ahmed Ally, sisi watu wa Temeke tuna maumivu makubwa sana na Simba. Hasa tukizungumzia hapa unapopaona hapa. Kukicha asubuhi hapa, watu wako hapa wanajadili Simba, wanakunywa kahawa, wanajadili. Sasa leo Mwenyezi Mungu amekujalia na mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja kutuona na kutusikiliza. Sisi tunaomba maombi yetu uyafikishe kwa viongozi. Tunapowahitaji basi wakubaliane na sisi kuja kutusikiliza. Wasituone kama mapakacha, na sisi tunaona mbele, sio wanaona wao.
Ndio.
Nasi sisi tunafanyaje?
Naona.
Tunaona. Sasa ile tunayaona tunataka tukae nao tuwaambie. Kwa hivyo mimi, wewe Ahmed Ally ni kijana, ni mtu mbao msikivu, ni mtu unajua nini unachofanya. Leo umekuja Temeke, umekuja kutuona na umekuja kutuhamasisha kwa mechi ya tarehe 29. Insha Allah, kwa uwezo wa Allah, tarehe 29 tutafanya jambo, Mwenyezi Mungu na sisi tutakwenda mbele.
Amin.
Kwa niaba ya Watanzania, kwa niaba ya Simba na viongozi wa Simba na wanachama wa Simba na wapenzi, mimi nachokuomba, ombi langu, Ahmed Ally, wewe sisi hapa Temeke leo utuachie address yako au simu yako.
Sawa.
Tutapohitaji kuongea sisi mwepesi wetu tutakwambia njoo tuongee na wewe, kwa sababu hapa kuna mengi hatuwezi tukayaongea hapa. Tuna eneo tutakaa wenyewe kama wana Simba, tutaongea yetu hapa.
Tuzungumze.
Kila mtu yupo leo. Ahmed Ally yuko Mwembe Yanga, nimemwona yule pale, wenzetu wapo na wengine wapo tofauti na sisi. Kwa hivyo haya tunayozungumza ni ya msingi na tunazungumza ni ubora kwetu sisi na maisha yetu ya Simba.
Ndio.
Mimi nakuomba mheshimiwa, utuelewe na utupokee, na sisi tunakupa na saa zetu. Wana Simba wa Temeke, Mwembe Yanga, tunahitaji ushindi na tunahitaji umoja na mshikamano, kwa sababu umoja ndo kama lugha yetu iwepo ndani ya klabu yetu ya Simba.
Sawa.